Vijana wengi katika Biblia walishinda sana, walishinda. Unaposoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna vijana wengi na vijana na washindi wengi katika Biblia walikuwa ni vijana, walikuwa sio wazee, walikuwa ni vijana.
Nikwambie, watu wengi wametafuta wokovu sehemu mbalimbali. Wengine wametafuta katika chumvi, katika keki za upako, katika mchele, si kwa wanadamu, kwa makuhani wa kidunia, si kwa manabii. Ngoja nikwambie, hapana wokovu katika mwingine awaye yote. Ngoja nikwambie, sio kwa Muhammad, sio kwa mtu fulani, sio kwa Musa, sio kwa Petro mwenyewe, ni kwa Yesu.
Aende atakutana na kuhani pale kwenye ua wa kutania, alafu ataweka mikono. Ile neno kuweka manake ataegemea, sio kuweka namna hii. Yaani unaegemea kiasi kwamba kama wakiondoa hicho ulichoegemea unaanguka, kwa sababu ilikuwa ni kielezo kwamba egemea juu ya huyu atakayechukua dhambi zako. Kwa hiyo alikuwa anaegemea. Moja, mbili, alikuwa anatubu dhambi zake kuhani akiwa pale. Ndio maana wale wanaotubu dhambi mbele ya viongozi wa dini hawajajua ya kwamba hiyo ilikuwa inafanyika katika hema ya kutania, sio kwenye makanisa. Makanisa hayana eneo hilo la kutubu mbele ya kiongozi wa dini. Usipoteze muda, chomoka hapo, tawanyika mbele ya mtu huyo, usipoteze muda. Yesu anasema ingia katika chumba chako cha siri, Baba yako akuonaye sirini atakujaza. Ndio maana watu wasiojua Yesu alipokufa pazia la hekalu likatanika kwenye ile Mathayo 27 na kuanzia mstari wa 51 na kuendelea, lile pazia likapasuka, na Yesu alisema ivunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa baada ya siku tatu. Wenyewe wakafikiri ni hekalu, maana lilijengwa kwa muda wa miaka 46. Wakasema wewe una kichaa nini? Hili lilijengwa kwa miaka 46, wewe unataka kulisimamisha kwa siku tatu. Alafu Biblia inasema alisema hivyo akimaanisha mauti yake. Yaani alichokuwa anawaambia, huduma zote za hili hekalu zinahusu mimi, zinahusu mimi ndiye hekalu lenyewe. Na sasa sikiliza, ishara ni hii, ni uweni, halafu mtaona nikifa baada ya siku tatu nalisimamisha hekalu. Yaani alichokuwa anasema, kazi hii ya upatanisho niliyoiweka kwa wanadamu kupitia makuhani wanafanya kwa ajili yangu, ni kwa niaba yangu, na mimi mwenyewe nimekuja. Siku ninakata roho, shughuli zitasimama, maana pazia la hekalu hapa duniani litakuwa limepasuka, kazi itakuwa haifanyiki tena kwa kuhani hapa duniani, lakini wakati huo takuwa kaburini, Ijumaa kaburini, Jumamosi kaburini, mpaka Jumapili anafuka. Na aliwaambia siku nikifuka, vunjeni hekalu hili, baada ya siku tatu nafufuka. Na alisimamisha. Alikuwa anasema hivi, simamisheni huduma za kikuhani kwa muda wa siku tatu. Yesu alichokuwa anasema, ndani ya siku tatu huduma za kuhani zinasimama duniani, zinasimama na juu mbinguni. Wewe endelea tu kuhudhuria uelewe, siku tatu zilisimama. Na kwa sababu zimekoma kama kielezo chake yeye mwenyewe, lakini muhusika mwenyewe yuko kaburini. Lakini akifufuka alisema nitazisimamisha baada ya siku tatu. Kwa hivyo alipokuwa anasema hekalu hii kazi yake imefikia hapo, ina maana huduma zote wanaoitwa makuhani hapa duniani, hatuna mkiongozi wa dini mwenye jina la kuhani hapa duniani baada ya Yesu kufa. Wote ni sifuri zenye masikio. Hakuna kuhani, kwa sababu kuhani ni yule anayepatanisha watu na Mwokozi wao kwa damu, na Mungu wao kwa damu. Ndio maana hatuna leo dini yoyote ya Kikristo ambayo tuko nayo, madhehebu yoyote ya Kikristo wanaotoa kafara. Na ushahidi ya kwamba huduma ya kuhani kwa wanadamu ilishamaliza muda wake, maana wao walikuwa ni kielelezo cha Yesu kuhani mkuu, na alipokufa kazi ile ikaisha, maana yeye ni mwanakondoo na kafara zote za wanyama zilihusu yeye. Na kwa sababu hiyo hatuna hekalu moja, tuna makanisa. Mbili, hatuna kuhani, maana tuna Yesu kuhani mkuu. Ukitaka upoteze muda, nenda kwa viongozi wa dini, halafu uambiwe unaenda kutubu, unapoteza muda. Nenda ununue bandazi, tumia vitumbua kama una hela hizo, ule viazi mviringo, kuliko kupoteza muda hapo mbele ya kitubio. Nenda ujenge nyumba kwa ajili ya kuku, ufuge upate mayai, kuliko kwenda kwenye kitubio. Usipoteze muda.
Sasa hivi hakuna kitubio, hakuna chochote, maana hatuna hekalu duniani, tuna kanisa. Na hatuna kuhani, tuna viongozi walioaminiwa na Yesu kuwa wachungaji, kuwa mapadri, kuwa mashehe, kuwa sijui nani. Hao wote wanaitwa viongozi wa dini, hao ni wanadamu ambao kazi yao ni kueleza neno la Bwana, lakini sio wapokee toba za watu. Wewe unaodanganya watu juu ya toba, wewe unaokatia watu akiwa pale wanatoba mbulia zako, wewe laiti ungelijua jicho la Mwokozi linakuona kama msaliti wa neema yake iliyofunuliwa Kalvari. Acha uongo, maana Ibilisi pekee ndio anayetudanganya. Watu wa Mungu wanahitaji wafahamu Yesu ndiye anayesubiri toba ya kila mwanadamu. Sasa usitembee na ile simu ya zamani ya kukoro kwenye call center. Unaenda kwa mhudumu wa simu, halafu anakuambia kaa kwenye benchi, halafu yeye anakuunganisha makao makuu Dar es Salaam. Dar es Salaam wanamtafuta yule aliyoko Zanzibar. Baadaye anakuambia karibu fulani, simu yako hii hapo. Unaingia kwenye kibanda sasa, ndio wasema hujambo huko dada, habari za huko ni nzuri, huku mama anaumwa. Acha mambo hayo. Usipoteze muda. Wewe umeambiwa ingia tu, zungumza na Mwokozi wako na eleza haja zako na Yesu atakujaza.